Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako nzuri ya tiba. Na kama ni mgeni kabisa katika hii chaneli, nikukumbushe kusubscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, kwa sababu unapitwa na vitu vizuri sana kuhusiana na tiba. Endapo utabonyeza sehemu hiyo, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo yetu mazuri ya tiba mbalimbali. Lakini pia kama ni mwenyeji katika hii chaneli, nikukumbushe tena, karibu sana katika chaneli yako nzuri unayoipenda. Lakini pia usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi kuonyesha kwamba unapendezwa na video zetu. Lakini pia usiache kukomenti hapo chini. Sehemu palipoandikwa comment, andika chochote kile ambacho unajisikia, toa maoni, ushauri, lakini pia swali lolote lile ambalo unajisikia kuuliza. Na bila kupoteza muda, nikukaribishe katika somo letu la leo ambapo tutaangalia kuhusiana na muhindi mbichi na matumizi yake katika tiba asilia. Kwanza kabisa tutajifunza kuhusiana na tiba ya maradhi, lakini pia tutajifunza kuhusiana na tiba ya mvuto pamoja na kinga ya nyumba yako. Muhindi mbichi unatumika katika kinga ya nyumba yako, lakini pia katika mvuto wako, lakini pia katika maradhi ambayo nitayataja. Katika muhindi huu nitazungumzia sehemu zile ambazo unaweza kutatulia matatizo yako. Mfano, katika ndevu za muhindi kuna tiba yake, katika kiwelewele cha muhindi kuna tiba yake, lakini pia katika shina hili la muhindi mbichi kuna tiba yake. Sasa nitaenda kuzungumzia maradhi ambayo unaweza kuyatatulia kwa kutumia ndevu za muhindi. Jambo la kwanza kabisa, kwa wale ambao wana watoto wanakojoa kitandani ama watu wazima ambao wanakojoa kitandani, tiba yao ni ya ndevu za muhindi hizi hapa. Baada ya kutaja maradhi yote, nitaenda kukuelekeza jinsi gani sasa utakavyoweza kutumia. Lakini jambo lingine ni kwa wale ambao wanapoteza kumbukumbu, iwe ni kwa watu wazima ama watoto. Lakini kwa wale mtu mzima ambaye anapoteza kumbukumbu, na maanisha kupoteza kumbukumbu ni kutokuwa makini au kutokuwa na usaulifu. Mfano, kuna wale watu wanaweka pesa sehemu lakini anasahau kwamba ameweka pesa sehemu gani. Au umeweka kitu kidogo tu cha nyumbani, kijiko, iwe ni kisu, iwe kitu gani, lakini unasahau umeweka sehemu gani. Hiyo yote hiyo ni maradhi, na unapotumia ndevu za muhindi basi itakufanya kuwa na kumbukumbu ya jambo lolote lile. Kuwa na kumbukumbu si lazima uzeeke ndio uwe na kumbukumbu. Kuna mtu mwingine anasahau vitu vidogo vidogo tu mpaka anakerekwa mwenyewe kwamba kuna kitu fulani sijui nimekiweka wapi jamani, kitu fulani lakini unakikuta kiko katika sehemu ya kijinga kabisa. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo katika tiba asilia, tunasema kwamba ni tatizo. Kwa hiyo unahitaji kukumbuka kuwa na kumbukumbu ulipoweka kitu chako, kuwa na kumbukumbu ambapo umetunza kitu chako. Kwa hiyo pia utatumia ndevu za muhindi. Lakini jambo lingine ni kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya hedhi. Hedhi inavurugika. Kama haijavurugika basi inakuwa imefunga kwa muda mrefu. Kama haijafunga kwa muda mrefu basi inakuwa na maumivu makali wakati wa hedhi. Sasa utatumia pia ndevu za muhindi. Lakini kwa jambo lingine ni kwa wale ambao wanaume wana tatizo la tezi dume, lakini pia mchango wa wanaume ama ngiri pia nayo utaitibia kwa kutumia ndevu za muhindi. Lakini jambo lingine pia ni kwa wale ambao hawana nguvu za kiume za kutosha. Kama huna nguvu za kiume za kutosha, utatumia pia ndevu za muhindi, na nitakuelekeza namna gani utakavyoweza kuandaa ili kuweza kupata dawa ambayo utaweza kutumia na ukaondoa matatizo ambayo nimeyasema. Kwa hivyo hayo niliyoyataja yanatibika kwa kutumia ndevu za muhindi. Lakini pia kwa ajili ya mvuto wako mwenyewe binafsi pamoja na nyumba yako utatumia mbelewele za muhindi. Mbelewele za muhindi ni hizi hapa nazozizungumzia. Hizi hapa ni mbelewele za muhindi. Hizi hapa guys, utazitoa vizuri kabisa mbelewele zako. Unaweza ukatumia kwa mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa ni tiba ya mwonekano wako ama mvuto wako, kupendwa na watu katika jamii inayokuzunguka. Lakini jambo lingine ni kuweka kinga katika nyumba yako. Jambo ambalo utalifanya hapa, ninaenda kuelekeza Vitu ambavyo unaweza kufanya kwa kutumia muhindi, na baadaye nitaelekeza jinsi ya kuandaa vitu vyako hivyo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unasubiri kuhusiana na ndevu za muhindi nitaelekeza, na hapa nipo katika tiba ya mvuto pamoja na kinga ya nyumba yako. Na mwisho kabisa nimalize katika shina ambapo nitakwenda sasa kuelekeza ili shina lake hili kwa wale ambao mna matatizo ya kinywa, nikimaanisha mdomo wako kuwa na harufu mbaya ama fizi kuvimba mara kwa mara na kuuma, utakata shina lake hili. Ukishalikata shina lake hili, utalikata vizuri hili shina hapa la muhindi, utakata kama vile unakata mswaki wa mti. Na baada ya kufanya hivyo, utapaka mdalasini, na ukishapaka mdalasini, mdalasini huo uwe unga wa mdalasini. Unga wa mdalasini pamoja na asali katika hili shina. Utakata vizuri hapa na hapa, utapaka unga wa mdalasini pamoja na asali na utasukutua katika kinywa chako. Hii inaondoa harufu mbaya ya kinywa, lakini pia kama unavimba fizi, itaondoa pia hilo tatizo la kuvimba fizi, na meno yako ama kinywa chako, samahani, kitakuwa vizuri na kitakuwa na harufu nzuri, kwa sababu pia mdalasini una harufu nzuri, na ukichanganya na asali ukasukutua pia meno yako ama kinywa chako kinakuwa na tiba ambayo itaenda kukusaidia fizi zako zitakaa vizuri kwa wale ambao mnavimba fizi, lakini kwa wale ambao mna harufu mbaya ya kinywa itaondoa harufu hiyo. Sasa niende nikaelekeze namna ya kuandaa ndevu za muhindi katika maradhi ambayo nimeyataja hapo mwanzo. Jinsi ya kufanya, utachukua ndevu zako hizi kwa kuzichuma ziwe za kutosha kabisa. Utaandaa ndevu zako za muhindi za kutosha kabisa. Chuma nyingi kiasi cha kutosha kabisa. Hapa ninaenda kuelekeza kwa wale wenye matatizo ambayo nimeyataja, isipokuwa tatizo la nguvu za kiume nitaelekeza jinsi gani utakavyoweza kuandaa, kwa sababu hii inaandaliwa tofauti kidogo na wale wenye matatizo mengine. Kwa wale ambao wanakujua kitandani, mambo ya mchango na mengine kadhalika, utachemsha vizuri, kisha utachemsha kwa kutumia maji masafi. Usiyaoshe wakati unachemsha, chuma hivi hivi na kuchemsha hivi hivi bila kuosha. Usiseme naosha kwanza ndo niweke maji ya kuchemshia dawa, hapana. Baada ya kufanya hivyo guys, ukishayachemsha utayachuja vizuri. Baada ya kuyachuja yatakuwa na hali ya vuguvugu, usitie chochote. Utakunywa glasi kidogo, nusu glasi asubuhi, mchana na jioni mara tatu kwa muda wa siku 3. Kwa yule ambaye anakojoa kitandani mtoto, utamwekea nusu glasi ama robo glasi kidogo. Haina madhara yoyote, hata kama ungezidisha haina madhara yoyote. Utampa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Lakini pia kwa wale ambao wanaume mna tatizo la nguvu za kiume, hii itakuwa tofauti kwenu kidogo. Wakati unachemsha utatia tangawizi ya kutosha, lakini pia utachanganya kitunguu maji, na baada ya hapo utachuja na kukorogea asali kidogo. Ukishachuja mchanganyiko wako huu, utakorogea asali kidogo. Sasa hii utaitumia nusu glasi asubuhi, mchana na jioni. Hakikisha uliochemsha umeitumia kwa muda wa siku 2 mpaka 3, utakuwa umeshaimaliza. Utaiweka sehemu safi kabisa na sehemu salama. Lakini kwa wale ambao mnahitaji kuwa na mvuto katika muonekano wako kwa ujumla pamoja na kinga ya nyumba yako, utatumia mbelewele hizo, utazichanganya pamoja na chumvi ya mawe, kisha utazitia manuizi makali ya kutosha, na baada ya hapo utajifukiza wewe mwenyewe, lakini pia utafukiza katika eneo la nyumba yako nzima, kule ndani utafukiza sehemu nzima ya nyumba yako kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo utachanganya hizo mbelewele pamoja na chumvi ya mawe, utazihifadhi vizuri. Kila siku utakuwa unazifukiza. Baada ya kunuia utakuwa unafukiza kila siku. Kama kulikuwa kuna vitu vibaya katika nyumba yako, ikiwemo majini na mambo mengine kadhalika ya kishirikina, lakini pia kama umehusudiwa katika mwili wako na unahitaji kufungua mambo yako yakae sawa katika mvuto wa kazi, biashara, mahusiano na kadhalika, utatumia pia dawa hiyo. Nadhani mpaka hapo guys utakuwa umenielewa, na kama utakuwa una swali uliza hapo chini, nitakujibu. Lakini pia nikukaribisha katika mafunzo yangu mengine matamu ya tiba, na pia nikukumbushe kulike sehemu ya dole gumba kama bado hujalike, pia comment na pia subscribe. Hakikisha umesubscribe kabisa, sehemu iliyoandikwa subscribe, gusa sehemu hiyo. Thank you guys.